Kaniita mie bibi. Sasa ile bibi mie kutoka kule, bibi jitu kutoka kule, na wengia huku chumbani cha wari, nakuta tenge liko mlangoni. Na ilo tenge kwa kunieleza yule mtoto alomuona alikuwa kalieka hapa. Ye mwenyewe anakuweko kama alivyozaliwa.
Mtazamaji wa KHD TV, leo tumetembelea shehia Kama, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi. Wananchi wa shehia Kama wanalalamikia kuwepo swala na vitendo vinavyofanywa na kijana anayeitwa Teleza. Twende moja kwa moja kuwasikiliza malalamiko ya wananchi hawa.
Jina naitwa Hadija Meheri, mkaazi mmoja wa njia ya Kama hapa kwa Sheha. Hili swala ni kweli lipo la huyu Teleza. Mie kwa macho sijawahi kumuona, lakini kwangu keshaingia si mara moja wala si mara mbili. Siku hiyo mimi nimelala, siku ya mwanzo nikamsikia mwanangu, mama, kuna mtu ndani. Nikatoka mbio nikaenda. Nilipofika mtu sikumuona, ila mlango nikauona uko wazi. Nikatoka mpaka nje, niko peke yangu, sikumuona. Nikakaa hata siku hiyo, nikakaa tena kama wiki, wiki mbili, nikamsikia tena, mama, kuna mtu keshaingia, yuko wapi? Kaeka shati yake juu ya bega. Sasa nikaondoka kitandani kwangu nikaenda mbio, nafika milango yote iko wazi, keshafungua, maana mwenyewe akiingia yule anaacha milango wazi kabisa, ikisha anapata ile safari yake ya kutoka upesi. Sasa nikakaa kwa mara ya tatu siku hiyo nishalala, nikaja nikashtuka, mlango na usikia unakorokochwa. Nani huyo? Nikakaa kitako nasikilizia. Nilipona mbona imekuwa kelele nyingi, nikatoka. Nilipotoka mpaka ukumbini pale nikasimama, mlango na usikia unafungwa. Siku hiyo niliutia komeo lile la juu. Sasa nikaenda mpaka chini ya mlango, we nani? Subiri nije nikufungulie. Niliposema vile yule akatoka mbio. Mimi nikaufungua mlango, kutoka sikuona mtu. Dakika nikasikia kelele upande wa pili, kumbe keshaenda kwa Mama Luti. Kwa hiyo mie huyo kiufupi ndo nasema huyu, hili swala lipo hapa mtaani na linatuathiri sana.
Siti Hamisi Zuberi, mkazi wa Kama kwa Sheha. Jitu liliteleza liliingia ndani, seliona kuingia, nilikuja liona, tulishakuja chumbani kwangu lishanisimamia mbele hapo, liko uchi, halina nguo hata moja. Kana na mijichupa yake ya losheni, kushtuka nikaiona mijichupa kishatoka kishenda mbio.
Yaani wewe katika nyumba yako hakuingia katika vyumba vya watoto?
Ndo kwa watoto tuko shirika tulala pamoja siku hiyo. Ela kuingia huwa kanaingia kanakwenda chumbani kwa watoto, kanataka kumkamata ule mtoto kumvua suruali, yule mtoto akashtuka, hajawahi kumvua, kanashtuka linda mbio.
Tuseme binadamu, tuseme mnyama, tuseme nani, maana yake anaitwa Teleza. Yaani jina hilo tumempangilia sie, anoingia majumbani hapatikani. Mie kwangu ashaingia mara hizi. Lakini bahati nzuri mara zote watoto wanakuweko macho. Na mida yake ya kuingia anaingia kama saa 8, 7, 9 kasoro ndo anapoingia majumbani. Sasa mara ya kwanza alipoingia alikuweko macho mjukuu wangu, ndo akaniita bibi, tukatoka. Mara ya pili alipoingia aliingia ndo chumba hicho hicho cha vigori na wari, lakini alikuwemo na mama yao. Yule mama ile milango alipofungua kile kinachowekewa hapa mlangoni alikichukua akaenda akakiweka chini ya kitanda alicholala yule mama na watoto wake wawili. Akaingia godoro hili lenye wari wawili na kigori mmoja. Kaingia hapa katomasa tomasa yule kigori. Sasa anatoka hapa kuingia kule kwenye wari watupu, huyu kigori ndo akaamka. Akaniita mie bibi. Sasa ile bibi mie kutoka kule, bibi jitu kutoka kule, na wengia huku chumbani cha wari, nakuta tenge liko mlangoni. Na ilo tenge kwa kunieleza yule mtoto alomuona alikuwa kalieka hapa. Ye mwenyewe anakuweko kama alivyozaliwa. Na kwa alivyoingia, manake tena samahanini, kwa alivyoingia yule mtoto kanambiaje, alikuwa yani keshaingia yuko mwendo kasi.
Baada ya kusikiliza malalamiko haya kutoka kwa wananchi wa shehia hii, naye Mheshimiwa Sheha alikuwa na mengi ya kueleza kuhusiana na vitendo vinavyofanywa na kijana huyu katika shehia hii.
Haya, kwa kweli hili swala ni swala ambalo la muda mrefu. Ni swala ambalo takriban sasa hivi nafika kama muda miezi 6 nyuma iliyopita, kwamba wananchi walikuwa wananiripotia kwamba mheshimiwa bwana, kwenye zoni zetu Kwamba kuna mtu anaingia ndani ya nyumba bila kutumia ufunguo, bila kutumia chochote, unakuja tahamaki kashaingia ndani tu, na baada unapoamka tu unahakikisha milango inakuwa wazi, baada anatoweka. Na kubwa anachozingatia kwamba haibi. Sasa cha kushangaza kwamba ataingia ndani atakute pesa, simu hachukui. Kubwa anaingia vyumba vile ambavyo vyenye vitoto vigori, anaingia baadaye unamwona kashatoka. Watu wakawa na wasiwasi, wanasema kama mbakaji. Kwa hiyo swala linaendelea, tukaliripoti kwenye vyombo vyetu vya polisi jamii, tukaanza kulinda kwenye mizoni ambazo zinakuwa zinashutumiwa, lakini hadi hii leo bado huyu mtu hajapatikana. Leo utasikia yuko zoni A, kesho utasikia yuko zoni B, kesho kutwa unasikia shehia nyingine ya Mfenesini, kesho kutwa Kiomba Mvua, kesho kutwa Chuini. Kiufupi ni swala ambalo linatupa shida sana. Kwa sasa tumeamua kuwaita wazee wa shehia ambao wamo wadau ambao wanafanya nao kazi kama wazee wangu, kwamba tulikaa nao tukazungumza nao tukaeleza hii changamoto iliyopo, wakaamua kulibeba kama wazee. Wakasema hili swala watalifanya lakini kwa njia ya dua. Kwa hiyo lakini hili swala baada likaja likaingia na mambo ya kisiasa, ikawa mambo ya uchaguzi na kampeni, tukaamua kuliacha. Wakazungumza kwamba baada ya kumaliza uchaguzi na uchaguzi umeshamalizika, kwamba kutakuwa kuna dua ya pamoja ya shehia nzima ili kuweza kuangamiza huyu mtu ambaye anasumbua jamii. Wito wangu kwa jamii kwamba dua itafuata, lakini sasa kama jamii tuwe tayari, tusikuwe tunalala tu ndani ya majumba yetu. Kama zile zoni ambazo kwa zinashutuma tushawaambia kwamba wasikubali kulala ndani ya wiki angalau japo mara tatu, wewe anazunguka kuangalia, manake kama itakuwa ni binadamu wa kawaida, manake atajua kwamba zoni inalindwa. Wasikubali tukifika saa 3:30 saa 2 mtu kulala na kuendelea mambo mengine. Tutapofanya ulinzi ndani ya zoni zetu, manake hata na yeye tutaanza kumpa wasiwasi kwamba kutakuwa watu wanalinda. Tusijibweteke kwamba sheha na kamati yake ya ulinzi shirikishi kwamba ana uwezo wa kuzunguka shehia nzima kwa kutafuta changamoto kama hii. Isipokuwa jamii ikubali kujitolea kama ambavyo baadhi ya zoni wanajitolea kwa ajili ya kulinda zoni zao.
Mtazamaji wa KHD TV, mpaka sasa kijana huyu hajajulikana ni nani, hajajulikana kama ni jini au ni kiumbe gani anayetesa ndani ya shehia hii. Kama wazazi tunatakiwa tuwe na tahadhari kuwatizama watoto wetu pindi usiku wanapolala, tuhakikishe watoto wana usalama wakati wa kulala. Ulikuwa nami mtangazaji wako Farhat Saidi kutoka KHD TV. Elimu ni hazina yetu.